Hutomshauri mtu kwenda kuingia kwenye mahusiano na halo. Haya, endelea kuwa na amani. Mbona unapumua pumua?
Siamini.
Damu ni ya kwako lakini.
Ndio.
Hmm?
Ndio.
Mm-hmm.
Naruhusiwa kupiga picha?
Piga si cha kwako. Nijibu maswali yangu matatu alafu nikuruhusu uende ukapumzike. Kwa utaondoka kesho?
Nitaondoka kesho jioni.
Kesho jioni. Ah, okay.
Au mchana.
Au mchana. Kwa utafika Tanga zitakuwa saa ngapi?
Kwenye saa 2 au saa 3.
Saa usiku. Okay. Ya, nipe elimu kidogo ya vipengele vitatu. Nikuruhusu uende zako.
Cha kwanza ndo hicho. Cha pili,
Kwa nini mshauri mtu awe na mtu mwenye familia au mwenye mtu wake, mwenye mtu mwingine?
kwa nini mshauri awe na mtu asiye na familia?
Kwa nini yani? Kwa nini hutaki kumshauri hivyo?
Kwa sababu wale, yani mara nyingi hata kwenda kupima wanakuwa wabishi. Umeona? Anakuwa anabisha tofauti na huyu mwingine anakuwa anajua kabisa yupo single, yani anakuwa anajiamini. Wale pale anakuwa kabisa na vitu vingi ambavyo anavyo na kukataa ni rahisi. Na pia anaweza akatumia njia yoyote ile kukuzuga mpaka usipime.
Kwa hiyo ndo mtu akiwa na familia. Okay, la pili.
Au anatumia kigezo kama kwa mfano kama wale wanasema mimi na mbona mke wangu ana mtoto mdogo ameshajifungua na yuko safe, kwa hiyo mimi siwezi kupima kwa sababu mke wangu.
Okay, kitu cha pili.
Cha pili, mtu yani ni kutumia tu safe sex, yani safe methods. Hiyo ndio kubwa zaidi.
Ni ipi hiyo? Ni ipi?
Hiyo kutumia kondom.
Kwa hiyo kondom zinazuia maambukizi.
Kwa asilimia sema sijui 98, 99.
Wanasema, lakini wewe unasema umesomea nini? Wewe sasa, maki mimi naongea na wewe, siongee wanasema, naongea na wewe, nielimishe wewe.
Sawa. Ndiyo, kondom inazuia
Kwa asilimia ngapi?
kwa asilimia 95 mpaka 99, ila sio 100, kwa sababu mpaka 99,
95 au 99? Kwa sababu gani?
kwa sababu ile pale ni man made, inaweza ikapasuka ikawa sio njia sahihi kwa muda huo ambapo imepasuka.
Usahihi wake ni kwa sababu inaweza isipasuke au ikapasuka.
Au ukatumia ukaangalia ime expire ikatoboka hivyo.
Okay. Ikiwa haikutoboka ina asilimia kubwa kuzuia. Ni research yako mwenyewe au ni research ya wengine?
Ni research yangu mwenyewe
Ni research yako mwenyewe. Ulifanya mwaka gani?
toka niko chuo.
Uliitumia mara ngapi?
Mara nyingi,
Kama mara 10, 20, 30, 100, mara ngapi?
tena ifiki kama mara 9 hivi,
Kama mara 9.
kwa sababu mimi
Mwanaume huyu unasema umemwacha, ulipima kabla mjakutana? Mlipima?
yule ambaye tumeachana tofauti na yule aloniambukiza.
Mliachana ni upi, alikuambukiza ni upi?
Yaani mimi niliachana na boyfriend wangu mwezi wa 3 ambaye tulikuwa serious. Nikaja kukutana na huyu mwezi wa 6. Yaani hapa katikati sikuwa na mtu. Nimekuja kukutana na huyu mwezi wa 6.
Sasa huyu mliokutana naye mwezi wa 6 mlipima?
Hatukupima.
Huyu mlipoanza, huyu ulioachana naye mlipoanza?
Huyu tulikuwa kila nikija na yeye nishamwekea, nishamjengea kisaikolojia kwamba lazima tupime.
Kila unapokuja kutoka.
Kwanza hata mwenyewe akisikia anakuja unakuta kabisa vipimo. Na mimi lakini huwa natembea navyo vingine.
Kwa nini huyu sasa mkupima, huyu mpya?
Yaani huyu ndo hivyo Na huyu mpya naye nimekutana naye mara moja tu. Na ndio hiyo hiyo mara moja moja.
Ambao umeambukizwa. Kwa nini hamkupima?
Namwambia tupime, yaani sijui ilikuwaje mpaka yaani tukasahau. Lakini mimi nakumbuka mpaka mara mwisho, yaani the same day tulikuwa wote. Namwambia lazima nijue health status yako. Umeona? Yeye anasema tu utajua bwana sijui ni nini. Yaani hivyo mtu anaingizia tu story mpaka yani unakuja unasahau.
Anakupiga story mpaka unajikuta unatoka katika lengo lako au katika misimamo yako. La tatu na la mwisho.
La tatu na la mwisho, tumtegemee Mungu, tusitegemee nguvu zetu.
Mtegemee Mungu, msitegemee
Nguvu zetu, yaani kila unachofanya
mtegemee Mungu.
tusali.
Kwa ukisali utakuwa safe.
Kwa imani yako kila mtu.
Kwa imani yako.
Aombe apitishwe njia njema basi.
Kidogo hilo limeniingia, hilo la kusali kidogo. Haya mengine naona nikuachie mwenyewe. Nikuachie mwenyewe. Nikwambie yangu sasa. Umekunywa chai vikombe vingapi?
Kama vitano.
Yaani huelewi hata vikombe ulivyokunywa?
Vya chai, si ndio?
Vya chai. Nimekuuliza chai, umekunywa vikombe vingapi vya chai?
5.
5. Okay. Kuanzia saa ngapi umeanza?
Nimeanza saa 2:05.
Saa 2:05. Umemaliza saa ngapi?
Saa 11:21.
Umemaliza kunywa au umepumzika?
Nimemaliza.
Umemaliza. Okay. Umemaliza saa 11 dakika 20 na ngapi?
21.
Ni masaa mangapi yote ukiyajumlisha kuanzia ulipoanza mpaka ulipomaliza?
Kuanzia saa 2 mpaka saa 11. Masaa kama 9, 10.
Masaa 9. Yameleta picha gani kwenye kipimo chako?
Mstari umepotea. Pili.
Sasa mimi nilifanya kwa mambo mawili. Umri wako. Kwa hiyo nimekusaidia kutokana na umri.
Ndio.
Maana umri wako ni mdogo sana. Kwa hiyo uliponiambia umeambukizwa kidogo ikanisononesha kwa sababu ya umri. Lakini nilichokigundua kwa unavyonijibu, umakini wako ni mdogo sana. Kwa hiyo ushauri wangu, kuwa mvumilivu. Kuwa mvumilivu, bado ni mdogo. Ukimpima mtu mpe miezi 3, mpe miezi 6. Ushauri wangu, lakini unaweza ukauchukua, unaweza ukaniachia, lakini ushauri wangu ndio. Lakini ushauri wangu wa pili, jifunze kutatua changamoto kuliko kukwepa changamoto. Nilichokisoma kwenye maswali ambayo ulikuwa unajieleza, wewe ni mwepesi kuruka changamoto, sio kutatua changamoto. Sasa nikitizama umri wako na tabia yako itakugharimu baadaye. Lakini ukijifunza kutatua changamoto utaweza. Kwa mfano sasa hivi nilikuwa naongea na rafiki zangu Sweden, wananiambia kuna asilimia zaidi ya 80 mwanamke hawezi kumpata mwanaume mpaka amkeshi, ampe pesa. Na hata huko kukutana kwenyewe, yani hakuna starehe yoyote, kwa sababu kalipwa dakika 2. Na kuna mtoto mmoja kiongozi, singependa kutaja jina lake, mtoto wake alikuwa anasoma nje, alikuwa anakapata maambukizi kwa sababu ya kumnunua mwanaume, mtu kutoka Jamaica. Kumbe yule jamaa ni positive, alikuwa anapelekewa pesa za kusoma, so akawa hana boyfriend mnaita, hana, akaona sasa njia ni kununua na kutumia njia za bandia, akawa anaona sio sawa, ikabidi anunue.
Niliitwa nikutane naye, lakini mtoto wa kiongozi mkubwa sana. Kutana naye, kuzungumza naye, akaniambia bwana, ilazimika mimi ninunue. Sasa katika maelezo yako ili la mwisho ile kidogo nimelisikia, haya mengine nimekuachia kama nilivyosema. Kwa hiyo nimekutibu kwa siku moja, kwa hiyo katumie dawa siku moja kwa muda wa miezi 3. Baada ya miezi 3 njoo nitafute, tupime tena. Na kipindi hichi cha miezi 3, please vunja mahusiano na mtu yote au subiri. Sijui kama naeleweka.
Kweli.
Mpaka miezi 3. Miezi 3 tutapima tena. Tukipata mstari mmoja, mimi na wewe tutakuwa tumeagana. Labda baada ya mwaka au miaka 2 kama tukiwa hai, tukitembea, ukinitembelea au tukionana huko duniani, tunaweza tukaonana na tukazungumza. Lakini ushauri wangu, jifunze kutatua changamoto inayokukabili. Namalizia kwenye vipimo. Na kuna kijana katoka kuniuliza hapa, nimemwambia bwana, kuna mtu anakuambia mimi nimepima kipimo aina fulani nikagundulika positive, nataka nigundulike negative kwenye kipimo fulani ambacho kwanza nilitumia kipimo hicho. Si vibaya, ni jambo jema. Lakini ushauri wangu wa mwisho ambao namaliza mazungumzo yangu, aina sio, kuna aina nyingine ya kipimo, unaona hiyo ina kila kitu chake, sawa. Na aina hii umeiona vizuri. Sasa kuna mzee mmoja huwa ananileteaga na vinauzwa posta, aina chungu nzima ya vipimo. Ushauri wangu, nunua kipimo kama aina 2, aina 3, aina 4, tulia nyumbani kwa utulivu, ondoa stress za kazini au za nini, soma kipimo. Ushauri wangu sio lazima ufuate, kwa sababu mimi sio nitakaye kupima au nitakayepima. Mimi umekuja, umetaka nikupe dawa, nimekupa. Lakini nikakuita leo uje unywe chai ili tupate mstari mmoja, kwa huruma yangu kwako. Ukisoma vipimo, ukiona kimoja kimego tarehe, usikitumie. Kama unakipenda sana kitumie, au kama unafanya tafiti yako kama ulivyofanya kwenye kondom, sawa. Nafikiri naongea na mtu mwenye kuelewa au. Nikutakie safari njema ya kwenda Tanga. Mungu akufikishe salama. Mimi na wewe baada ya miezi 3 nakupa maswali mawili tu ili nikuruhusu. Swali la kwanza.
Nikichemsha hizo chai naweza nikaweka ile ya saa 3 nikaweka kwenye chupa.
Ofisini kwenu kuna birika la umeme au unaweza hita?
Hamna.
Hamna umeme?
Yaani umeme upo lakini birika hamna.
Si ununue birika, kwa sababu hutaki kunywa ya baridi au ya vuguvugu.
Yaani sinaweka kwenye chupa.
Chupa lisiyopoza itakuwa vizuri zaidi. Chupa kama halipozi ni nzuri zaidi.
Chupa hizo.
Kama linapoza sio nzuri, kwa sababu hutaki unywe ya baridi au ya vuguvugu, unatakiwa unywe ya moto.
Haya, sawa. Swali la pili.
Na la mwisho.
Mfano kama kuna dawa zile ulizonipa si miezi 3 nyingine labda
No. Dozi ni mwezi mmoja na wiki 2. Sijui kama unanielewa. Ulitakiwa ukanywe dozi na wiki 2 na maji saa 12 asubuhi, maji saa 12 jioni. Saa 1 Charmin T, saa 2 4A9, saa 3 4A5. Sawa? 4A5 inarudia saa 9. 4A5 inarudia saa 3 usiku. Sawa? 4A9 inarudia saa 2 usiku. Maji yanarudia saa 12 jioni. Sasa wewe unachotakiwa kufanya ni kunywa maji saa 12 asubuhi, saa 1 unakunywa Charmin T, saa 2 unakunywa 4A9, saa 3 unakunywa 4A5 hadi kesho.
Umekuta tu na ile bahati umri wako ndio nimesema nimekusaidia kutokana na umri. Maana nilivyokuona nimeona ni mdogo. Kwa hiyo nimelazimika nikufutie au nikupunguzie mzigo, badala ya kunywa dawa kama mgonjwa, unywe dawa kama kuendelea kulinda mwili na kuflash damu yako.
Sawa dokta, nimekuelewa. Kwa hiyo nitaweza kuwa nakunywa mimi ni zile za asubuhi.
Asubuhi tu.
Nashukuru.
So, kwa sasa hivi mimi sikutambui kama mgonjwa, ila nitajithibitishia au nitajidhihirishia au nitafanya uhakiki baada ya miezi 3. Sawa? Utakie kila la heri.
Asante.
Tupa kwenye dustbin.